Hi guys, natarajia mko vizuri kabisa. Ami kwa upande wangu niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, na ni Kelvin again in front for Ai, acha niache Kiingereza. Ni Kelvin in front of you. Nimekuja tena hapa kujipresent. Tunataka kutuongelee kwenye machi ya jana ambayo iligomesha, iligombanisha, ilikutanisha Real Madrid dhidi ya Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa, machi ambayo iliisha mabao 4-0. Mabao mawili ya kwanza yalifungwa na kijana kutoka Spania, Fabian Ruiz, na bao la tatu lilikuja kuweza kupachikwa na Ousmane Dembele, na bao la nne liliweza kuingizwa na kijana kutoka Ureno anaitwa Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos kwenye dakika za mwisho mwisho hivi. Guys, mi hii match sina mengi ya kuzungumzia, niseme tu Paris Saint-Germain ni kama tu vile ilikuwa inajitayarishia, ni kama vile niseme ni mazoezi ya kujitayarishia Chelsea kwenye fainali ambayo itakuja kucheza Jumapili. Guys, mi hii match nikisema nizungumzie, labda mi nadhani tutazungumzia second half, yeah, maana first half Real Madrid haikuwepo kabisa. Tukisema eti acha tuongelee mambo yaliyokuwa kwenye hii match first half, hapo tutasema Paris Saint-Germain mwanzo mpaka mwisho. Kupandisha mpira ilikuwa ni Paris Saint-Germain, kupiga ma counter attack, kutoa pasi, possessions of ball ilikuwa ni Paris Saint-Germain. Yani Real Madrid ilikuwa haipo. Yani hata ile tunasema kuna ni kuweza kumnyang'anya adui yako mpira, ila sio adui eti adui, kumnyang'anya mwenzako mpira. Paris Saint-Germain ilikuwa hainyang'anyi mpira. Sasa wewe utanyang'anya mpira mtu na hajaukunyang'anya, haujapoteza mpira, utakuja kuurudisha aje? Yani Real Madrid ilikuwa mbele kwa kurudisha mpira. Tukisema mtu ambaye alikuwa anarudisha mpira alikuwa anajaribu kurudi nao, oh, yani kwenye French wanasema récupérer, yani kurécupérer ballon. Mtu ambaye alikuwa anarudisha mpira virahisi rahisi kwa ni Real Madrid, kwa sababu Paris Saint-Germain alikuwa akimbilia kuna ni kurudisha mpira. Sasa atarudishaje mpira na hajaupoteza? Kwani first half imeisha, ni Paris Saint-Germain ndio inaongoza kabisa. Yeah, ndio maana siwezi nikaongelea first half, acha tuongelee second half. Yeah. Second half ndipo ambapo huyu Dembele toka Ufaransa na huyu Fabian Ruiz wameweza kuwafanyia substitution, wakawatoa nje, wakawafanyia sub, pakatoka Ousmane Dembele, pakatoka na Fabian Ruiz. Hapo mechi imeweza kuwa kama vile inaendeka kidogo kidogo, maana wote walifika wanaanza kucheza. Real Madrid ikaongeza tena ku receive balls na ikacheza mpira, ikaunganisha unganisha mwa system ya kucheza na ikaweza kucheza sio kama first half. Yeah guys, na kitu ambacho mimi sikuelewa vizuri kwa huyu kocha mpya wa Real Madrid Xabi Alonso. Xabi Alonso asa, unaona Paris Saint-Germain imemtoa Ousmane Dembele ikamtoa na Fabian Ruiz, na hapo Paris Saint-Germain inakuwa kama vile inaanza kupoteza nguvu kidogo, alafu na wewe Paris Saint-Germain inapoteza nguvu kidogo, mnaanza kuimeza meza, alafu unamtoa Vinicius Junior, unamtoa na Jude Bellingham. Kwa sababu gani guys? Ya mi sielewi. Wewe unaona timu ishaanza kuban ya mi naweza hiyo naweza nikaipatia explications kwa namna hii au nyingine. Ya mi hivyo naweza nikavielewa kwa namna gani? Kwanza coach wa Paris Saint-Germain aliona shafunga mabao matatu, akasema hapa sina mengi ya kufanya, hii Real Madrid kwa navyoiona haiwezi kagomboa hizi goli tatu. Akaamua amtoe Dembele na huyu Fabian Ruiz kwa kuwapumzisha.
wapate mapumziko. Na huyu kocha wa Real Madrid labda inawezekana akawa ameona hapa sina cha kupoteza tena, sina cha kugain, nishapoteza, nisha lose, siwezi nikagomboa hizi bao tatu, acha tu huyu Vinicius Junior nimtoe tu apumzike na huyu Jude Bellingham, kwa sababu najua Jude Bellingham yeye ana matatizo hata anaweza akafanyiwa operation siku zijazo, labda hapo sawa, nitaelewa amewatoa tu kwa kupuuzia tu, anasema hapa kama ni kugomboa tu hatuwezi tena kugomboa, ila kama alikuwa angali na moyo wa kusema eti anataka kugomboa, ana imani kwamba inawezekana kwa kuwa jinsi ameona Paris Saint-Germain imepunguza kasi kwa kutolewa kwa Dembele na Fabian Ruiz. Hapo mimi siwezi nikaelewa amemtolea nini Vinicius Junior. Mimi sioni makosa yoyote, alikuwa anacheza vizuri tu. Jude Bellingham, Victor walikuwa sawa. Ya hapo mimi siwezi nikasema ilikuwa ni ya sijui kwa namna ya kwanza right, I'm okay me, ila kwa namna ya pili no, it's not right, you're not allowed to do it. Ya mimi nafikiri ni hivyo. Yeah guys, na nimezungumza mengi sana. Mimi kwa fikiri hii match sitazungumza mengi, ila nimejikuta nazungumza zungumza. Acha tusubiri final ambayo itakutuanisha huyu PSG, Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa na Chelsea kutoka Uingereza, yani Wafaransa na Uingereza watakutana kwenye finali. Kwa kuwa mimi ni fan wa Chelsea, mimi natarajia kwamba na natumaini na nataka kama Chelsea itatoa hili kombe itaweza kufunga kwenye predictions zangu naweza nikasema kama ni mabao 2-1 kwa faida ya timu ya Chelsea. Na wewe utaniambia kwenye comment itakuwaje final. Ila hii match mimi nadhani nyi wenyewe hamna mengi ya kuzungumzia. Hivyo unaweza ukapata ya kuzungumzia kwa hii match jamani, ila kama unayo usisite, zungumzia. Comment ni yako, comment session ni yako, zungumzia umeona nini kwenye mechi guys. Mimi niweze kuwaacha na msisahau kusubscribe, na wapenda sana guys. Najua tu mtasubscribe kwa kunisupporti. Mi niwaambie tu nawapenda sana na ambao wameitizama video mpaka ikaisha yote, msisahau kutia emoji ya moto ili nione kama mmemaliza video yote. Emoji ya moto niione. Sawa sawa guys, nawapenda sana.